Ala unabbiukum bikhairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fayadribu a'naqakum wa tadribu a'naqahum. Qalu bala ya Rasulullah. Mtume awakujia masahaba wake akawaambia, je, nisiwaelekezeni kwa jambo, nisiwapeni siri, nisiwaambieni jambo ambalo kwamba ni bora kuliko amali yote mtakayoifanya, bal ina uzito mbele ya Allah tabaraka wa taala, na thawabu yake ni mingi sana, bal ni kubwa ibada kama hii kuliko nyinyi mtoe dhahabu na fedha, mtoe pesa zenu, mfanye sadaka. Wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal fidda, bal ni bora kuliko nyinyi kwenda jihad. Akawaambia dhikrullahi taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nitawakumbuka. Nayo ni ahadi ya Allah ambayo kwamba la yukhlifu almi'ad, kwamba anarejea nyuma kutokana na ahadi yake. Nasullaha fanasiyahum, udhkuruni adhkurkum, munikumbuke nitawakumbuka, wamenisahau nami nikawasahau. Kwa hivyo ni ahadi ya nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ibada kama hii ni chanzo na msingi wa ibada zote ambazo kwamba tunaitenda. Kwa hivyo kila hali ambayo kwamba upo, ibada kama hii unakuwa ni yenye kusimama nayo. Ukiwa unaingia msikitini, kuna hii ibada unakuja nayo. Ukitoka msikitini, hii ibada mtume wetu Muhammad katufundisha uwe ni mwenye kusema. Unaingia ndani ya choo, ibada hii unakuwa ni mwenye kuichukua. Ukitoka unaisema, ukilala ibada hii uko nayo, ukiamka uko nayo. Hii ni ibada ambayo kwamba ndiyo maisha yetu yote. Kwa hivyo mu'min Muislamu pasi na ibada kama hii hawezi kuishi. Nayo ni ibada ya dhikrullah, kumtaja Allah. Wa aqimis salata lidhikri, nasimamisheni swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Kwa hivyo chanzo ya swala ni nini? Kumtaja Allah tabaraka wa taala. Bal mtoto anapozaliwa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini katika sunna? Ni huyu mtoto katika masikio yake ya kulia awekewe adhana na masikio yake ya kushoto. Kwa hivyo mtoto kama huyu anaingia duniani anasikia maneno ya Allah. Lakini pia pindi unapokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kanat akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye kwamba maneno yake ya mwisho atatoka nayo hapa duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Kwa hivyo maisha yetu yote ya ahibati fillah, garanti yake ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ni ibada ambayo kwamba hatuna haja ya kuelekea qibla. Njia yoyote unaweza ukaifanya. Adhana na iqama, umekaa msikitini uongojea swala, unaanza hii ibada, unamdhukuru Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Uko kwa gari yako waenda kazini, wamtaja Allah. Watembea njiani, wamtaja Allah tabaraka wa taala. Ni ibada ambayo kwamba ni rahisi sana, lakini thawabu yake ni adhimu, ni kubwa, na hakuna ambaye kwamba anaweza kuifikia hii thawabu kama hii.